Barabara kabisa, ni saa 12 magharibi. Shukran sana kwa kuchagua kipindi hiki cha Elewa Sheria Jumanne hii. Kama unavyojua ilivyo ada, tunaangazia masuala yanayofungamana na kuifahamu sheria, vile vile kuweza kuielewa kwa undani, kuidadavua sheria. Na studioni ninaye wakili ambaye anamshikia zamu wakili wetu Danstan Omari, wakili Waithera ambaye ni Magdalene Waithera, ambaye atakuwa akitufafanulia masuala mazima yanayofungamana na sheria ya ulinzi wa mashahidi, vile vile tukiangazia baadhi ya zile sheria ambazo Rais William Ruto amekuwa akitaka ziweze kufanyiwa marekebisho. Je, sheria hizi ambazo Rais William Ruto ametaka zifanyiwe marekebisho, hususan baada ya maandamano ya Gen Z kutaka wale ambao wamekuwa wakihusishwa na ufisadi kuweza kuwajibishwa, je, zinapobadilishwa ni kipi kinaweza kubadilishwa? Lakini kabla ya kubadilishwa, sheria zenyewe zinasema nini? Nataka tuangazie sheria ambayo inafungamana na kuwalinda mashahidi, na vile vile tunapoangazia sheria ya kuwalinda mashahidi, kuna wale ambao wanafichua ufisadi, wanaofichua maovu katika jamii. Je, hawa wanalindwa vipi pia? Manake ipo sheria inaitwa Whistleblowing Act ambayo pia tutakuwa tukiangalia kuweza kufahamu kwa kina sheria hizi na kuweza kuzifahamu kwa kina. Vile vile usisahau unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari za simu ambazo tushakuandikia hapo, na vile vile jumba fupi unaweza kututumia kwa 22155 tuweze kusikia maoni yako na vile vile yale ambayo ungependa wakili wetu leo hii Magdalene Waithera aweze kukufafanulia na kuweze kukujulisha kuhusiana na sheria hizo ambazo tutakuwa tukizungumzia katika kipindi hiki. Karibu sana kwenye Elewa Sheria. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Wakili Magdalene, karibu.
Asante sana.
Uhali gani?
Mko salama?
Tumemwona Rais William Ruto akitoa mapendekezo kadha wa kadha katika sheria za kupambana na ufisadi, hususan katika vile vita ambavyo anahisi yeye katika kukabili ufisadi kuna sheria kadha wa kadha ambazo anataka zifanyiwe marekebisho. Tuiangalie sheria ya ulinzi wa mashahidi.
Naam.
Naam, sheria hii ilianzishwa lini, ilibuniwa mwaka gani na ilikuwa inalenga nini hasa?
Sheria ya Whistleblowing Act ilianza mwaka wa 2008 na ukiangalia wakati huo ilikuwa baada ya machafuko yaliyotokea kutokana na ule uchaguzi wa 2007. Na baada ya yale machafuko, hii sheria iliweza kubuniwa ili ku encourage ama kuweza kuwapatia wananchi ile nafasi ya kuenda kutoa ushahidi kwa njia ya kisiri bila kukuwa na wasiwasi kwamba baadaye wataweza kukuwa targeted. Na baada ya ile sheria kupitishwa mwaka wa 2008, tuliweza kuona the Witness Protection Agency ikiweza kubuniwa mwaka wa 2011. Hii agency ndio ambayo imepatiwa yale mamlaka ya kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye anatoa taarifa kuhusiana na jambo lolote ambayo anahisi kwamba inaweza baadaye kufanya akuwe na uoga, anaweza kulindwa. Naam.
Naam, tuiangazie. Kwa hivyo kuna sheria tofauti ya Witness Protection Act na whistleblowing, ama ni sheria moja lakini kuna vipengee ambavyo viko ndani ya sheria hii?
Kwa sasa hivi hatuna any whistleblowing act. Whistleblowing ni ile mtu ambaye anatoa taarifa kwa kisiri. Hatuna sheria yoyote ambayo tunaweza kusema kwamba ndio inalinda au watu ambao wanatoa taarifa kwa siri. However, ukiweza kuangalia sheria ambazo tuko nazo dhidi ya ufisadi, zimeweza kupatia taasisi za umma ule uhuru wa kuweza kuinstitute mikakati ambayo itahakikisha kwamba kunaweza kukuwa na njia ya kuweza kuripoti ufisadi. Na ndio manake ukiweza kutembea hasa katika taasisi mingi za umma utaona wako na hizi anonymous box imeandikwa pale report corruption ama tangaza ufisadi. Kwa hivyo hatuna sheria yoyote ambayo inalinda whistleblowers per se, yani ile specific ya whistleblowers, lakini kuna zile sheria ambazo zinaweza kuwalinda wale washahidi. Naam.
Naam, so kwa hivyo tuangalie sheria hii ya ulinzi wa mashahidi.
Naam.
Sheria hii ukifafanua kuanzia kipengele cha kwanza maybe mpaka cha mwisho, nafasi hii ni yako uweze kutuchanganulia sheria hiyo kuanzia article ya kwanza mpaka article ya mwisho.
Naam.
Ukiangalia ile sheria imeweza kukuja kwa sababu ya Article 50 ya katiba ambayo inasema kwamba katika kuhakikisha kwamba kuna justice, mashahidi wowote wa kesi wataweza kulindwa. Na hiyo ndio imeform kama basis ya kukuwa na hiyo sheria. Na kati ya zile mikakati ambayo imeweza kuwekwa, ya kwanza nimesema ni kwamba wameweza kuestablish ile Witness Protection Agency. Na Witness Protection Agency imepatiwa mpaka budget ya kuhakikisha kwamba wale watu wote ambao ni witnesses ama ni mashahidi wanaweza kulindwa, na kuna mikakati ambazo zinaweza kuwekwa ili kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa ushahidi bila kukuwa na uoga kwamba baadaye watakuja kukuwa na ile retaliation ama utatafutwa baadaye uweze kudhulumiwa kwa sababu ya kutoa ushahidi. Na kati ya zile mbinu ambazo zinawekwa ni kwamba unaweza kuta kwamba wewe kama shahidi unaweza hata badilishwa jina ili wakati unapotoa ushahidi wako hatutatumia majina yako yale ya kikweli. Ama pia unaweza pata ile Witness Protection Agency inakuchukua inakupeleka mahali pasiri ambapo hakuna mtu anakujua, ili wakati unapoenda kutoa ushahidi kotini then uko na ile enough protection. Pia ya naam, ulinzi wa kutosha.
Ulinzi wa kutosha.
Unakuta pia kuna pia katika wakati kesi ambapo inafanywa kuna ile mikakati ambayo inawekwa. Kwanza wakati wanapatiana zile statements za mashahidi, wanafuta jina lako ama any jambo lolote ambalo linaweza kufanya uweze kujulikana wewe ni nani.
Kwa mfano hai kama katika kesi za ICC tuliona majina wengi wakiwa wamepewa name X, name Y, witness Z, hivyo bila majina yao kuwekwa pale.
Naam. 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 Na wakati mwingine pia utakuta kwamba imeandikwa redacted. Redacted inamaanisha kwamba tumefuta mtu huyu, mtu hataweza kujulikana ni nani. Na pia wakati mtu huyu shahidi ako kotini, koti inaweza kuamua kwamba atoe ushahidi wake akiwa katika kisanduku cha mashahidi. Kisanduku hiki cha mashahidi kinahakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ako upande wa nje anaweza kukujua ama kukuidentify. Yule mtu tu ataweza kukujua ni wale wachunguzi ambao tuko nao, labda maofisa kutoka EACC, DCI ambao wanafanya uchunguzi na labda koti. Naam.
Naam. Lakini hivi vipo kweli Kenya? Maanake wengi wanaweza kuambia haya mambo yanaonekana tu katika mahakama za ICC, mahakama za kimataifa. Kwangu mimi binafsi sijawahi viona nchini Kenya, lakini labda unaweza tufafanulia viko hivi visanduku vya siri?
Naam, vipo. Ukienda koti kama Makadara, ukienda koti kama Kibera, utaweza kuzipata. Na hivi visanduku havitumiki peke yake katika kesi za ufisadi. Hata wakati tunapozungumzia kesi ambazo zinahusisha watoto, sana sana zile sexual offenses, unakuta wakati watoto wanatoa ule ushahidi wao wanawekwa kwa hivyo visanduku ili wale ambao wameshtakiwa na mashtaka ya kuwadhulumu hawawezi kuwa-identify. Kwa hivyo zipo. Jambo ambalo naweza sema ni kwamba unaweza kuta kwamba hazitoshi. Kuna koti zingine hasa kule mashinani utakuta kwamba hawana hivi vijisanduku, lakini hilo ni issue ya budget allocation, kwamba judiciary ikipatiwa enough budget pia wao wanafaa kuhakikisha kwamba hii mikakati inaweza kupangwa. Ukumbuke kwamba wakati tunapozungumzia ulinzi wa mashahidi, hili si jukumu la agency moja. Si kwamba ni EACC peke yake ambao wanafaa kukua na kuweka mikakati, na ni jukumu la multi stakeholders.
Kumlinda naam.
Kuna judiciary ambao wako pale, kuna Office of the Director of the Public Prosecution ambao ndio wana represent interest za wale ambao ni mashahidi.
Naam.
Kuna polisi ambao wanafanya uchunguzi. Kwa hivyo hili ni jukumu, ni majukumu kwamba yanatiwa na lile jopo la kila mtu ambaye ako katika hii industry. Naam.
Na ni nani tunaweza sema kwamba wakati gani tunaweza sema Suleiman Yeri wewe ni shahidi?
Naam.
Ni kipi kinafanya mtu mmoja kuwa shahidi na mwingine asiwe shahidi katika kesi za ufisadi ama kesi yoyote? Maanake sheria hii ya ulinzi wa mashahidi inakata katika kesi zozote zile.
Naam.
Ndio.
Tunapozungumzia ni nani anaweza kuwa shahidi, jambo la kwanza ni nani ambaye ameenda na kutoa ripoti. Yule mtu ambaye anatoa ripoti wakati mwingine tunamuita victim ama mwathirika. Na ukumbuke hawa ni wale watu ambao pia wameweza kulindwa na katiba tena katika hiyo article 50 ambayo ilisema kwamba kutengenezwe sheria ya kulinda wale wote ambao wanaathirika na criminal offenses. Na hapo ndio tumekuja tumepata hii sheria inaitwa Victim Protection Act. Victim Protection Act ni tofauti na Witness Protection Act. Haya, baada ya hapo umeenda umepiga ripoti, uchunguzi umeanza kufanywa. Labda tuseme wewe unafanya kazi katika taasisi ya umma, umeona kwamba kuna ufisadi ambao unafanyika na hauko sure kabisa, hauna ule uhakika kwamba ni jambo ambalo linafaa kukuwa likiangaziwa. Kwa hivyo unachukua zile documents ambazo unaweza kupata, umeenda umepiga ripoti kwa EACC. EACC wako na ile jukumu ya kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi katika kila ripoti ambayo wameweza kupigiwa. Baada ya kufanya huo uchaguzi, wao pia ndio watakuja waseme kwamba wewe ulikuwa unafanya kazi pale na kwa hivyo role yako ama kazi yako ilikuwa hakika inahusiana na yale mafichuzi ambayo umekuja kufichua. Unaweza kukuwa mshahidi. Sasa kutoka hapo wewe unaenda unakuwa mshahidi. Naam.
Na ni kipindi gani ambacho shahidi huyu anaweza kupewa ulinzi? Na umetaja kwamba ulinzi si wa taasisi moja peke yake, ulinzi ni wa taasisi nyingi tu ambazo lazima zishikane kumpatia ulinzi.
Naam.
Lakini ulinzi huu anaweza kupewa mpaka wakati gani? Baada ya kesi kuisha tu ama baada ya muda gani?
The Witness Protection Act inapatia ile Witness Protection Agency mamlaka ya kuweza kuamua ni muda gani utakuwa protected. Unaweza kuta kwamba unapatiwa ile ulinzi hadi wakati ambapo utaweza kutoa ushahidi wako. Ukishatoa ushahidi wako, labda unatolewa kwa ile program. Kuna wakati mwingine pia inasemekana kwamba hata wakati umeenda umetoa ushahidi wako bado haitoshi, labda unahitaji kukaa katika ulinzi zaidi ili kuhakikisha mpaka wakati kesi itakapokamilika kwamba hakuna mtu yeyote anakuja kukutafuta ama kukuintimidate ama jambo kama hilo. So inalingana na ile Victim Protection Agency assessment yao imefika kiwango gani. Naam.
Nakumbuka nikimsikia Twalib Mbarak, afisa mkuu wa EACC, mwezi uliopita, siku ya Afrika ya kukabiliana na masuala ya ufisadi, akizungumza kwamba imekuwa vigumu kuwapa hifadhi baadhi ya hawa ambao ni mashahidi, kwa sababu napata shahidi mmoja umempeleka ima Kisumu naye ametoka Nairobi, watu wa pale wanamjua kwamba huyu si mkazi wa hapa, usalama wake pia pale unaanza kuonekana unaingia katika tashwishi. Changamoto ni ipi haswa katika kuwapa hifadhi hawa watu kisheria?
Naweza sema kwamba changamoto ambazo tunazo sana sana Kenya huwa hazikui sana sana kuhusu sheria ambazo ziko. Unakuta ni ile implementation ama kuweza no, implementation ndio inakuwa iko na kasoro.
Ndo tatizo.
Na implementation huwa haiwi kwamba ni ile agency peke yake ambayo inafanya hii kazi. Ukute kama hii wakati wa budget ambapo imesomwa, Witness Protection Agency ni mmojawapo wa zile
Taasisi.
taasisi ambazo ziliweza kupunguziwa bajeti. Wakati wanapunguziwa bajeti, pia inamaanisha kwamba inabidi pia wao waweze kurestructure ama kuweza kukuja na mbinu mpya za kuweza kufanya kazi yao. Kwa hivyo mara mingi yale the gaps yani ambazo tuko nazo huwa haziwi kwamba ni sheria inakosa, bali ni implementation ndio iko chini. Naam.
Ni nani anatoa jukumu la kwamba huyu ni shahidi anahitaji ulinzi na ulinzi huu atapewa na mamlaka fulani? Nani anatoa agizo hilo?
Agizo hilo linaweza toka kwanza kwa wale ambao wanafanya uchunguzi. Wanaweza angalia waone shahidi ambaye ameweza kukuja kuleta maelezo yale ya siri ako katika ile hali kwamba akiweza kukaa mahali alipo anaweza Fanyiwa mambo ambayo si mazuri ama anaweza intimidatiwa mpaka ifike mahali aamue yeye mwenyewe kwamba hataki kukuwa shahidi. Pili, koti pia inaweza amua. Koti inaweza toa maamuzi kwamba mtu ambaye alikuwa ni shahidi tu ile wa kawaida aweze kuwekwa katika ile program ya witness protection. Na mara mingi unakuta kwamba inalingana na aina ya kesi, ule uzito wa ushahidi ambao upo, na pia unakuta wakati mwingine wakati mtu ameenda ametoa ushahidi ama ameenda amefanya ile ripoti, mtu ambaye anashtakiwa atagundua immediately kwamba ninajua ni fulani ameweza kufanya.
Ndio.
Pengine kulingana na ile ushahidi ambayo amefanya, unakuta labda anajua mtu fulani ndio alikuwa anashughulika na hii kazi, kwa hivyo inaweza kuwa ni yeye peke yake ameenda ametoa ile taarifa. Kwa hivyo inalingana sana sana na uzito wa ile ushahidi ambayo huyu mtu analeta na pia risk ambazo huyu mtu ako nazo. Naam.
Naam. Na wakati tunapoangazia haya yote pia tunapata kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa kazini. Ni jinsi gani kazi zao zinalindwa? Maanake labda yeye ndiye aliyofichua, lakini kwa sababu lazima alindwe, kazi yake inalindwa vipi? Na yule labda alienda kumtaja kwamba asifahamu kwamba kuna mtu haonekani kazini, kama Suleiman Yeri haonekani kwenye runinga siku hizi kwa sababu alitoa siri mahali. Kazi yake inalindwa vipi? Na yeye mwenyewe analindwa, yani hili asijulikane ni yeye, siku watu watajua hayuko, manake ile mizunguko yake ya michakato yake ya kawaida haionekani tena.
Naam. Na hilo ni mojawapo ya tatizo ambalo labda wakati the president anasema tunafaa kukuwa na changes kwa sheria, labda hiyo ni mojawapo ya zile vitu ambazo tunafaa kuwa tukiangazia. Na ningependa kutoa mfano na yule shahidi ambaye alijulikana sana, alikuwa anaitwa Sankale katika ile kesi ya ufisadi ya Masai Mara University, na alikuwa auditor. Na wakati ambapo alienda akaripoti, akapiga ripoti kwamba kuna mambo ambayo anaona na kwamba yale mambo ni ya ufisadi, tulipata zile ripoti na kulikuwa na media reports mingi kwamba ameanza kuwa intimidated. Baadaye ili kuficha ile aibu, university ikaja ikampatia promotion na miezi 2 baadaye akaacha kazi. Akasema kwamba hata kama alikuwa amepatiwa promotion, bado pale ndani alikuwa anapigwa vita vingi vya kindani na ambavyo vilikuwa vinamfanya pia anaweza kupatwa na wasiwasi kulingana na ile ushahidi ambayo alikuwa aende akatoe. Kwa hivyo hili ni mojawapo ya naweza sema njia ambazo ama zile vitu ambavyo tunafaa wakati tunafanya hizi changes za sheria, labda ni mojawapo ya vitu ambavyo tunaweza kuviongeza. Naam.
Naam. Na shahidi ambaye amekuwa katika ulinzi na baadaye aje aseme mimi sitaki tena kutoa ushahidi, nataka kujiondoa, kuna hukumu yeye pia anaweza kuchukuliwa
Kutoa ushahidi huwa ni kwa kujitakia, ni kwa hiari.
hiari?
Kwa hivyo hauwezi lazimisha mtu aweze kutoa ushahidi. Manake ukumbuke pia wakati huyo mtu anakuja, unaweza mlazimisha tena aje kotini aamue kwamba kila swali analoulizwa atanyamaza tu.
Lakini
Kwa hivyo hadi hapo utafanya nini?
Magdalene, huyu mtu amekubali kuja kutoa ushahidi, ameenda amepewa hifadhi miezi 6, baadaye aseme mimi sitaki tena kutoa ushahidi.
Naam. Labda jambo ambalo linaweza fanywa ni kuchunguza kwa nini anakuja kujiondoa, kwa sababu unaweza kuta labda amejiondoa kwa sababu ameweza kuanza kupata intimidation, yeah? Ama labda anaogopa. Lazima tuchunguze kwa nini huyu mtu ameweza kujitoa. Lakini ikija katika kulazimisha mtu kutoa ushahidi, hasa kwa kesi kama hizi ambazo tunaongelelea za ufisadi, ni ngumu sana. Kitu ambacho kinaweza tendeka ni zile agencies, wachunguzi ambao wanafanya uchunguzi wanaweza kuenda watafute shahidi mwingine ambaye wanajua pia anaelewa yale ambayo yalikuwa yanatendeka na wakaweza kumleta, ila hatuwezi lazimisha shahidi. Naam.
Naam, kuna wakati mwingine unasikia shahidi anatoka katika kwa mfano kesi kama hizi tumeziona hapa Kware, unasikia mpasuaji wa serikali atakuwa shahidi.
Kwa nini yeye pia anakuwa shahidi kwa kesi kama zile? Ama unasikia kampuni ya mawasiliano ya mojawapo inakuwa shahidi kwa sababu kuna nakala fulani za simu zilitumika, wao pia wanakuwa shahidi. Hivyo hao mashahidi wanachaguliwa vipi na ndo mpaka wawe shahidi katika baadhi ya kesi kama hizi za ufisadi? Unaambiwa kuna mtu ambaye ni wa masuala ya forensic kuja kuangalia vile ambavyo pesa zilienda, mtu ambaye anaelewa utaalamu wa masuala ya benki.
Naam, shahidi kwanza si mtu peke yake ambaye aliweza kuwitness ama aliweza kushuhudia wakati jambo lilikuwa linatendeka. Wakati uchunguzi unapoendelea, kuna zile taasisi ambazo huwa zinapatiwa kazi ya kuweza kusaidia maafisa ambao wanafanya uchunguzi kuweza ku come up na ile ambayo tunaita ni evidence ambayo iko foolproof, yani ushahidi ambayo evidence ambayo mtu akiangalia hivi anaweza kuweza kuhakikisha kwamba mtu ambaye ameshtakiwa anaweza kuchukuliwa hatua. Kwa hivyo ndio unapata kwamba wakati ule uchunguzi unatendeka, kama wewe ndio uliweza kufanya labda hiyo postmortem, lazima ukuje ulete ile ripoti ambayo ulipatiana, uje useme kwamba ni mimi na mimi ni mtaaluma ama ni mtaalamu, na hapa ndio kiwango changu cha masomo kimefika, na wakati nilikuwa ninafanya ile kuangalia ule mwili, haya ndio mambo ambayo niliona.
Mtaalamu, ndio.
Kwa sababu ukumbuke pia wale shahidi ambayo ni lay persons ama ni mtu wa kawaida wanaweza kosa kuelewa kabisa kila jambo ambalo linaweza kutendeka katika kesi. Na hapo sasa ndio tunapata wale expert witnesses. Expert witnesses kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanaweza kusupport ile ushahidi ya huyu mshahidi wa kawaida. Wanakuja wanaangalia labda kama ni documents, wanasema hapa ndio tunaona kwamba kuna zile gaps. Naam.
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 Naam. Wanapoangalia mapengo kama hayo, pia umezungumzia Victim Protection Act, mtu ambaye pia amedhulumiwa. Tuizungumzie hii maanake bado ni sheria, naona ni sheria ambazo zinaoana na kuingiliana na kujengana kwa pamoja. Victim Protection Act nao inakuja vipi kumlenga ambaye ni mwathiriwa hapa?
Naam. So Victim Protection Act kwanza ni mojawapo ya zile sheria ambazo zilikuja baada ya kupitisha hii katiba ya 2010. Na mojawapo ya zile malengo yake ni kuhakikisha kwamba mtu ambaye ameweza kuathirika anahisi kwamba katika ile trial process ama wakati kesi inaendelea maoni yake yanaweza kusikika. Na mojawapo ya mabadiliko ambayo ilileta, ukumbuke wakati tuko na kesi za criminal cases, ofisi ya Director of Public Prosecution ndio huwa ina support wale waathirika. Sasa katika hii Victim Protection Act, wewe kama mwathirika unaweza amua pia ulete wakili wako. Ule wakili hata kuwa kwamba anakuja kupinga ile kazi ya Director of Public Prosecution, bali atakuwa anaisupplement. Kwa hivyo wanafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba wewe kama mwathirika umeweza kupata justice. Jambo lingine ni kwamba Victim Protection Act imehakikisha kwamba maoni yako wewe kama mwathirika yameweza kusikika. Wakati koti inakuja kupitisha tuseme kama sentence, wewe kama mwathirika unaweza kuja useme mimi kulingana na vile huyu mtu alinifanyia, na hii ni baada ya judgment kupitishwa ya ukuje useme kwamba mimi kulingana na vile ninaona ningependa kwamba koti isipatie huyu mtu labda kifungo cha nje. Manake hata akipatiwa kifungo cha nje atakuja atanitafuta ama atakuja atafuta familia yangu. Na koti pia iko na ile jukumu ya kuhakikisha kwamba maoni yoyote ya yule mwathirika wa Criminal Act yameweza kusikizwa na yameweza kuzingatiwa wakati uamuzi wa koti unatolewa. Naam.
Rais pia amezungumzia masuala ya kuwapa kiinua mgongo ama kuwapa angalau marupurupu wale ambao watakuwa wamejitokeza na kusema kwamba mimi nina uhakika, nina ushahidi kama hapa kulikuwa na ufisadi. Ile wazungu wanasema incentive. Unadhani sheria hii pia kipengele hiki kikijumuishwa kitaweza kusaidia kwa kiwango gani katika kukabiliana na kesi hizi za ufisadi?
Naam.
Tashwishi ambayo ninaweza kuwa nayo sana sana na hiki kipengele ni kwamba inaweza fanya kukuwe na ile kuripoti taarifa ambazo si za kweli. Ukute kwamba kuna mtu anaenda kuripoti, manake anajua nikienda nikipiga hii ripoti labda nitaanza kupata marupurupu.
Ndio.
Kwa hivyo ningependa sana kuona ni incentives za aina gani ambazo zinakuwa proposed, kwa sababu ukumbuke pia hatujaweza kuona hizi changes ambazo zinakuwa proposed. Kwa hivyo ningependa sana kuona ni nini hizi wanazo propose, but ninajua inaweza kuwa na shida kasa katika ile kuincentivize watu ambao watakuja kupiga taarifa ambazo si za kweli, alafu kesi ikifika kotini unakuta kwamba ina collapse, manake wanaona kwamba shahidi huyu aliweza kuleta taarifa ambazo si za kweli. Na wakati huu utakuta kwamba tumeweza kutumia resources nyingi sana kutoka ile wakati uchunguzi umefanywa, labda huyu shahidi amewekwa katika Witness Protection Agency na inatumika hela. Koti pia, koti ile kuketi inachukua muda na inatumia hela na ambayo ni muda ambayo ingeweza kutumika katika kesi zingine.
Umezungumzia muda wa kesi hizi, rais pia anapendekeza zifanyike katika miezi 6.
Naam.
Inawezekana ama ni ndoto ya mchana?
Sitaki kusema kwamba haiwezekani ama inawezekana, lakini uchunguzi wa kesi kama nilivyosema awali si jambo ambalo linafanywa na agency moja.
Kwa nini?
Ni jambo ambalo liko na so many agencies ambayo wanaweza, iko na wahusika wengi yani. Na hawa wahusika wote kuna ile coordination. Labda jambo ambalo tungesema ni huu muda iwekwe labda maybe kama miaka 3. Kwa sababu ukiangalia the reality pale kwa ground, kesi za corruption zinahitaji kufanyiwa uchunguzi mwingi ili kuhakikisha uchunguzi usifanywe haraka haraka, alafu baadaye wakati kesi inapelekwa kotini inatupiliwa nje kwa sababu ya kukosa ushahidi wa kutosha.
Naam, tutarudi pia kuangazia miaka 3. Kwa nini miaka 3?
Naam.
Na kuna baadhi ya kesi kule Uingereza ilifanyika katika muda mfupi zaidi na ikaisha. Hapa nchini Kenya kesi hiyo bado sidhani kama ushahidi wake ama hukumu yake imeshawahi toka, lakini wakili atakuja kutufafanulia iwapo kama ushahidi huo ama ushindi ama hukumu hiyo ishawahi toka, tukizungumzia ile kesi ambayo ilikuwa inahusisha ile iliyokuwa tume huru ya uchaguzi ambayo ilihusika katika ile kesi ya uchapishaji wa karatasi za uchaguzi. Tarudi kuja kuangazia hayo, nataka tupate pumziko fupi. Kesi ya James Oswago.